Na Wizara ya Afya muambie eneo la kutenga kituo cha infectious disease lipo, waanze kutengeneza. Mungu apishe mbali, kitokea dharura, vituo vya afya vikubwa vipo, tutapeleka huko, tusipeleke pale tena. Yako maeneo mengine ya afya makubwa, tutaweka wagonjwa wetu, lakini Mwenyezi Mungu atatuafu, haitotokea hivi karibuni tena. Lakini lazima afya ijiandae kujenga ile hospitali yao ya infectious disease, na eneo wameambiwa nalo ni hospitali maalum ya maradhi ya kuambukiza, lazima ijengwe sasa.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na uongozi wa ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ilipowasilisha taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi kwa kipindi cha 2019-2020 na mpango kazi wa 2020-2021. Amesema ni jukumu la ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kuiamuru Wizara ya Afya kuchukua hatua za maandalizi ya ujenzi wa hospitali hiyo, ikiwa ni hatua ya kujiweka tayari kukabiliana na maambukizo ya ugonjwa wowote utakaojitokeza.
Lazima afya ijiandae kujenga ile hospitali yao ya infectious disease. Maradhi yanaibuka anytime. Miaka 7 iliyopita ilikuja SARS, mwaka jana na mwaka huu imekuja corona. Who knows?
Vile vile Rais Dr. Shein ameikumbusha ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kutoa msukumo wa kuhakikisha ofisi ya uratibu wa mambo ya muungano iliyopo jijini Dar es Salaam inahamia Dodoma kwa kuzingatia kuwa ndiyo makao makuu ya nchi.
Tungetamani sana tukawa na jengo letu pale Dodoma kwa ajili ya uratibu. Na mimi nimesema siku ile tuhameni Dar es Salaam, tuende Dodoma. Kwa sisi lazima tuende Dodoma ili tu uratibu ambao muungano yawe mazuri.
Katika hatua nyingine, amewataka viongozi na watendaji na wafanyakazi wa ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kufanya kazi kwa juhudi kubwa na kujenga misingi bora ya utumishi. Katibu Mkuu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi akarudia kauli yake ya kuwataka viongozi, watendaji na wafanyakazi wote serikalini kudumisha nidhamu wakati wa kuelekea uchaguzi mkuu kwa kufanya kazi kwa bidii na kuepuka yale yote yaliyo kinyume na sheria na miongozo ya utumishi wa umma.
Sote viongozi tuzinduane, tuyasimamie hayo yasitokee.
Naye Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amewapongeza viongozi na watendaji wote alioshirikiana nao katika kipindi cha uongozi wa Rais Dr. Shein na kuahidi kuendelea kumsaidia kiongozi huyo katika kipindi kilichobakia.
Niwashukuru sana watendaji wote, na ndio maana nifarajika kwamba kazi zilikuwa zinakwenda smoothly katika ofisi ya makamu wa pili wa rais. Ndio maana niliposema kwamba hujasikia migongano ofisi ya makamu wa rais, hujasikia malalamiko. Ndio maana tumefika hadi leo hapa.
Nao viongozi wa wizara hiyo wametoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa kuwafanya kuwa makini na kujitathmini katika utendaji wa kazi zao na kueleza jinsi ya vikao hivyo vilivyoanza katika uongozi wa Rais Dr. Shein na vilivyowasaidia kwa kuwa na nidhamu na ubunifu katika utendaji wa kazi zao. Mapema, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mohamed Aboud Mohamed amesema katika kipindi hicho ofisi hiyo imetekeleza kazi mbalimbali kwa mafanikio makubwa.
Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kupitia idara na taasisi zake kwa kipindi cha mwaka 2019-2020 ilitekeleza shughuli mbalimbali zilizoainishwa katika mpango kazi wake kwa asilimia 80.